Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndio maana nimekuja, nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya. Amen. Tulia namna hiyo, tulia namna hiyo, inua mikono yako juu. Nimesema leo ni siku ya hukumu, na Biblia imeandikwa mara nyingi neno hilo la kuhukumu, na maneno haya yanatoka katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ambapo msomaji anaweza kusoma kwa muda mchache wakati tumeinua mikono namna hiyo, wakiweka biti ya kuabudu. Kuna kitu nataka tufanye leo, haijalishi muda na gharama ya muda wako, na iko sababu ya wewe kutulia na kusema Mungu, naomba leo maamuzi ya haki yatokee kwangu. Zaburi 34 mstari wa 21.
Uovu utamuua asiye haki,
Uovu utamuua asiye haki,
nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa.
nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Hebu sikiliza maneno haya, naomba ufungue macho. Uketi, keti hapo, kuna kitu kinafanyika. Uovu utamuua mwenye nini?
Uovu utamuua asiye haki,
Utamuua asiye haki,
nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa.
na hao wanaomchukia mwenye haki watahukumiwa.
Watahukumiwa. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake.
Basi kuna watu waliokuchukia, ikafikia wakati wakapanda mabaya kwako. Walipomchukia Yesu, walifanya maamuzi ya kumwangamiza, walimtesa, wakamweka msalabani na wakataka kuona anakufa, isipokuwa neema ilikuwa juu yake. Kwa nini? Neno lilitangulia kwake. Kaburini hatakaa siku 4, siku 3 atatoka. Ila walipomchukia, watu walipomchukia walifanya maamuzi. Kuna watu wamekuchukia, wamechukia maisha yako, wamekuchukia vile ulivyo, yamkini hata mabaya hujawafanyia, wamejipanga kukuchukia, lakini Bwana anasema watahukumiwa. Yarudie maneno hayo,
Bwana atawahukumu asiye haki.
rudie pale mwanzo. Wewe leo inazungumzia wapi? 21 mstari. Mimi nina point ya mstari mmoja.
Uovu utamuua asiye haki,
Uovu utamuua asiyo haki. Hivi nani anaamini waliokufanyia uovu wanaweza kuangamia? Ndicho ninachokitaka, sio ni watu walio hai. Wewe acha kufungua Biblia, nisikilize mimi. Sikilize mimi, utasoma baadaye. Uovu utamuua asiye haki. Utamuua. Uovu utamuua. Na nataka nikwambie, tunayalipiza maovu walioyafanya kwetu. Kile ambacho wametaka kiwe. Ngoja nikwambie, kuna kitu kimekuwa ni cha kunyang'anyana. Sema amina. Wanatamani uanguke, wao wabaki wamesimama. Sasa hukumu inakuja, ni wao waanguke, wewe usimame. Ay, hebu nisikie sauti ya watu walio hai. Uovu utamuua asiye haki.
nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa.
Hiyo tu. Yaani wewe kama unajua ni haki yako, yaani kuwa na amani kwenye ndoa si ni haki yako? Watoto kwenye ndoa si ni haki yako? Mafanikio si ni haki yako? Nataka tena leo wale watu ambao wanafanya biashara haiendi, leo ndio tukiwa uwe na hasira. Yaani leo unatakiwa upande moli kama ya Masai. Yaani mpaka useme, mpaka utetemeke hivi. Ukitaka kujua ngumu mambo yakoje, mchokoze Masai. Sasa unatakiwa ufike sehemu uone. Kwanza nikwambie, maisha yako sio oda yako hiyo. Yaani kuna wakati sasa Sasa unatakiwa kujua kwamba kuna mtu amenifanyia. Labda kama imetokea bahati mbaya, lakini kama kuna mtu amenyang'anya haki yako, leo ndio hukumu yake. Sema amen. Tunawahukumu. Soma mara ya mwisho, tuende kwenye maombi.
Uovu utamuua asiye haki,
Uovu utamuua asiye haki.
nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa.
Jamani, neno la kuua nalitamka mimi au limeandikwa kwenye Biblia? Wewe wakifa ni nani amesema? Si Bwana? Nani anaamini linaweza kutokea? Kuanga kwenye nyumba yako sio uovu huo. Kutafuta ndoa yako ifarakane sio uovu huo. Kutafuta mtoto wako aparalyze sio uovu huo. Kutafuta ufilisike sio uovu huo. Kutafuta mkopo ufilisiwe sio uovu huo. Mimi nasema ataangamia. Narudia, ataangamia. Uovu utamuua asiye haki. Na asiye haki maana yake ni mtu anayelazimisha kitu kiwe chake wakati sio chake. Analazimisha amani yako ndio aitawale yeye. Ukimwona mtu anaenda kuoga njia panda, maana yake anataka kuchukua vitu vyako vizuri akuachie vibaya. Kwa lugha nyingine, anaenda na maji na magano na nini, anaoga, anaacha mikosi, alafu anaondoka ili wewe ukipita upokee mikosi yake. Kama alikuwa ana matatizo kwenye ndoa, unafika nyumbani unakuta moto umewaka. Kama alikuwa akienda kwenye biashara mambo hayaendi, ukiingia wewe ulikuwa unafanya kazi unashangaa bosi anakukataa, au unashangaa kampuni inakwambia wewe hutakiwi, au unashangaa unaambiwa mambo mabaya yote yanakuja. Lakini mwanzo ulikuwa safi, ulikuwa na marafiki wazuri, wanaondoka wanakuja wabaya. Sasa ulikuwa na rafiki anakupanua mawazo, anaweza kukushauri kitu, mnashauriana vitu vizuri. Anakuja rafiki anayekwambia tukaonje pombe. Sema amina. Na kuna watu mpaka sasa hivi katika ulimwengu huu bado wanakunywa pombe na wanasali. Yaani anapiga na bado anafanya na bado anataka Mungu apambane. Na nikuibie siri, kama hujajua namna ya kukaa vizuri, leo ni siku ya hukumu, angalia hukumu isirudi kwako. Sema amina, maana hukumu inaenda kote kote. Jana nilikuwa nasoma andiko moja, Bwana anazungumza. Anasema kama ilikuwa ni andiko fulani, sio sehemu yake lakini akasema mwanaume akimfumania mke wake akamhukumu, na akasema mwanamume akimhukumu mke wake, yani mke wake akienda kuzini ila yeye hajamuona, sawa, hajamuona ila akahisi na akamhukumu, yeye ampeleke kwa kuhani. Akishampeleka kwa kuhani atoe sadaka. Akishatoa sadaka, akasema kuhani atachukua maji, yale maji atayaweka madhabahuni, atayanenea. Kuna vitu amezungumza vingi. Ataenda atampa na kumuuliza kwamba umetenda uovu huo, naye akasema hapana. Atampa yale maji atakunywa, akayaita maji ya ubaya, yatamfanya huyu mwanamke tumbo lake lijae na mguu uparalyze. Umenielewa? Na yeye atatoa sadaka. Huyu mwanaume atakuwa ametoa sadaka ya kumhukumu. Huenda anamhukumu kwa kumsingizia au kumwonea, ila atapata udhihirisho na uthibitisho kwenye maji yale atakapoyanywa. Ndipo tumbo lake litafanyaje? Litajaa na mguu wake utaparalyze. Huyu mwanamke ni Msomali, ila ukasema na mimi nataka haki. Angalia mataifa mengi duniani wanashangaa Tanzania kwa sasa hivi. Yaani kila mmoja anaishangaa Tanzania. Wengi wamepigwa overlock wako ndani, alafu Tanzania tunadunda tunapiga na ganzi tuna. Sasa nami ningekuwa Mtanzania ningekuwa niko nina mambo yangu. Sema amen. Sasa ninarudi katika ulimwengu wa roho. Unapoidai haki.
Mwenye haki kweli. Hawezi kupiga makofi kwa sababu unaona wewe sio mwenye haki. Hey, haleluya. Kama una haki, ni kweli kuna mtu anaweza kuwa amekudhulumu, lakini je, una haki ya kumdai? Kuna mtu amekuharibia. Ni wangapi wameharibikiwa na wamesema basi yaishe, hawadai? Wewe ni mwenye husuda, sema amina. Wewe ni mwenye fitina. Wewe ni mtu wa kuanzisha vita. Wakati mwingine unasimama hapa kudai, kumbe ushawahi kujifunga ilizi kwa ajili ya issue hiyo, na unasema mimi maombi nachanganya, nafanya maombi na hii vyote Bwana atafanya. Unataka Mungu abadili maisha yako, ukipata 4,000 unaenda kunywa pombe, unakuwa chaka. Unasema lakini mimi maisha haya yamenichosha. Unapiga mpaka unabadilika. Unapata 10,000 ndio unasema nimekaa na mke wangu siku nyingi, leo nibadili nitafute mchepuko. 10,000 ya moja. Ndio unaanza kutengeneza mazingira, unajua mimi nina hela kama nini. Kumbe ni ka 10 tu. Mimi nina hela. Wakati umepiga mnanasi, sijui mnaita nini? Banana. Umepiga banana zako mbili, unasahau tabu ya jana na ya juzi. Natafuta mtu namwambia nayo hela. Huku unajua baadaye kutakuwa na kesi, lakini nayo hela. Mimi usifikiri sina nayo hela. Nayo hela mpaka naumwa. 10. Ningependa wanaosikia hukumu ya leo wawe watu wenye haki. Hey, walio haki. Sikiliza maneno yanasema mwenye haki. Mwisho wa mstari huo wa 21 unasemaje? Mwisho, pointi ya mwisho.
Nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa.
Ndio. Na hao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Je, wewe ni mwenye haki? Kuna mtu anasimama anasema mimi naingoja mahakama itakachoamua. Hajifungi ilizi wala afanyeje wala yeye anasema mimi najua Mungu yupo. Hana mawazo mengine wala mgawanyiko. Anasema haya nayapitia, najua iko siku Mungu atasikia kilio changu. Nisikie watu walio na imani ya kusema amen, wanasema amen. Haleluya. Haleluya. Ninatoa hukumu. Na kuna watu Mungu atanipa ufunuo, kama utapata neema hiyo, nitakwambia kwa kila kitu. Mwenye haki. Kuna mambo unayapitia ni kwa sababu umeiacha haki yako. Ukijenga nyumba au ukinunua gari au pikipiki, ikitokea mtafaruku na mtu akaihisi pikipiki kwamba ni ya kwake, wakasema hii ni ya kwangu, wewe unasema ni ya kwangu, naye anasema ni ya kwake, si ndio? Kinachodhihirisha kwamba ni haki yako ni nini? Kadi. Sasa huna kadi alafu unasema ni haki yangu. Ukiuza kadi ili nani ilipotea. Ilipoteaje wewe? Na wakimuuliza yule, na wewe kadi aliiba. Wanasema hii nyinyi wote sio ya kwenu. Ni mali ya serikali, peleka pale. Wote ni wezi, wote ni wezi. Lakini ukiwa na kadi ni yako. Ikitokea watu wanagombania mwanamke, huyu anasema ni mke wangu, huyu anasema ni wa kwangu. Kinachodhihirisha ni nini? Cheti cha ndoa. Ndio inasema hii bwana, unaona walifunga ndoa tarehe 26 mwezi wa 8 na aliyefungisha ni fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo wewe mwache. Unasema lakini nampenda, ni toka. Achi toka. Kwa nini? Sio hauna haki.
Yako mengine hayana ushahidi wa kuandika, yapo katika ulimwengu wa roho, ni haki yako wewe leo. Makofi yaliyo hai yatoke kwa watu wawili walio hai pia. Sema amen. Sawa sawa.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.